Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Milioni 501,001 zimekusanya katika kile kituo. Hela zile amekwenda mkaguzi pale, anacheki, anakuta zimekusanywa kwa utaratibu wa papo kwa papo, hazikwenda benki, hazikwenda mahali popote. Majibu yanayoletwa hapa tunaambia kwamba unajua mfumo na utaratibu haukuwa mzuri na nini. 5 million zimeondoka hapa, na mtu yuko kwenye kituo cha Mazinge pale. Tumeagiza kwa niaba yenu na naomba waheshimiwa madiwani mtukubalie kwamba mpokee huo ushauri. Weka mguu chini, mwambie daktari arudishe hela hapo. Weka mguu chini, mwambie alete hela zote alizokusanya pale katika kituo. Hatutaki kusikia ngojera hapa. Mwambie alete hela hapa. Mazinge yuko pale, yuko kazini. Anakaa hapa, watu wazima tunaambia hela zimepotea pale. Za utaratibu wa papo kwa papo. Na nikwambia hasara ambayo tumeipata hapa. Ukikusanya milioni 5 pale kwenye kituo, NHIF wanakuongezea milioni nyingine 5 zile zile. Huzipate kwa sababu hazikwenda hizo. Alafu tunakaa humu ndani tunataka tuseme basi utuibie kidogo tu, usituibie sana. Hey, come on man. Naomba kabisa baraza la madiwani wekeni mguu chini, msimwachie huyo mtu, mwambie arudisheni hela zenu. Hapa milioni 501,500 zimeondoka. Mbaya zaidi, mmekwenda mkauza magari chakavu na pikipiki, yakauzwa, hela zikapatikana milioni 51,500. Huyu mtu baada ya kuchukua zile hela apeleke benki, akaenda pale akakata milioni 11 zikaondoka. Huyu baba anakuja hapa anasema nyingine zimekwenda, hizi nyingine sizioni. Tumeuliza yuko wapi? Wanasema sijui amehama. Nasema hivi, watu wote ambao wamekula hela za halmashauri hapa, rudisha wote, warudi hapa wote. Wakajibu hoja. Msalika, wala tusimsumbue Jafo wa watu, Mheshimiwa Jafo waziri wetu wa nchi. Sisi hao hao, wewe waandikie makatibu tawala wenzako kule, kwa sababu ndio level ya kwako. Waambie waje hapa. Wakikataa, Mheshimiwa Jafo tumemuita huyu, katuchukulia hela zetu kule, kakusanya. Wewe mtu anachukua milioni 5, milioni 51, anakata yeye mwenyewe mfukoni mwake, anaondoka anakwenda zake, eti tunaambia amehama, amekwenda Canada. Hela hapa na mengine mengi mengi tu yako humu ndani. Wako watumishi hapa wamekwenda wamechukua vibutu, wamekwenda kwenye post, wamekusanya hela. Wanataka wapeleke benki, hawakupeleka. Wapeleka halmashauri, hawakupeleka. Na majina yako yanafahamika, tunayajua. Nasema wao, najua standing orders zinaleta matatizo. Standing orders, hela zetu zilipochukuliwa hakukuwa na standing orders. Nasema hivi, watumishi wote wanaotoka katika hii taarifa hii hapa, wote kata hela zao, rudisha hapa. Najua mtasema kata hela. Waheshimiwa, msiruhusu hela zote zilizochukuliwa na watumishi wa serikali. Hatuendi mahakamani, tutakwenda mahakamani tukiwa tumepokea hela zetu. Wewe baada hapo sasa mwambie twende, lakini hela tumeshaingiza kibindoni. Naomba mseme yes, baraza la madiwani semeni yes. Nyinyi msikubali. Nyinyi hawa mimi sikurubu ya kuwabana mimi nayo. Msalika, mkicheza na nyani hapa mahindi yote yatakwisha. Hapa moja nikwambie kwa nini hii habari yote inatokea humu ndani. Sikiliza, kuwepo kwa viashiria vya ubadhirifu katika matumizi ya fedha mbalimbali yenye thamani ya milioni 128. Ya pili, matumizi ya fedha ya mapato ya ndani kabla ya kupelekwa benki milioni 55. Matumizi ya fedha yenye mapungufu wakati madaktari bingwa walipotembelea milioni 52. Anatoka hapo anakuja huku chini, fedha za EGPAF shilingi milioni 73 ambazo hazieleweki. Fedha za posho zilizochukuliwa benki na kulipwa bila wahusika kukiri mapokezi milioni 29. Humu ndani na nyingine anasema zimefungwa, wamewabana, sio kwamba hawajawabana. Wakawabana nyingi tu zinasema humu ndani. Yaani tumefika mahali watu wanafukua fukua tu fukua fukua. Maafa mkurugenzi mtendaji, kaba hao watu kushoto kulia na katikati. Perezi mkuu wa wilaya, kaba hao watu kushoto kulia na katikati. Hela zetu zirudi hapa. Zote zirudi hapa. Amehama, tutatumia ofisi ya mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba wanarudi hapa wote wakajibu hoja. Vinginevyo hatuendi mahakamani mpaka tupate kwanza hela zetu, alafu ndio tunakwenda mahakamani. Tumebadilisha utaratibu. Kwa hiyo usituzuke hapa.
Wako wengine wametoka hapa wakaenda kuajiriwa na TAKUKURU. Tumefuatilia kule tukaambiwa wameshaacha kazi, wameondoka. Wamekwenda Canada, wamekwenda wapi? Wamekwenda wapi? Wamekwenda Afrika ya Kusini. Kampuni la kwanza linaonekana kwamba mahakama imekubali kwamba ni kweli halmashauri inatakiwa kulipwa hizi hela. Iko hapa shilingi ngapi zile?
Milioni 41.
Milioni 41,677,000. Kampuni ile mpaka leo haijalipa na kesi tulishinda kule. Iko kampuni nyingine hapa nayo imekwenda milioni 31,500,000 na haijapeleka hili jambo, halijaenda mahakamani. Kampuni ya kwanza walikwenda mahakamani, kampuni ya pili hawakwenda mahakamani. Kampuni ya kwanza pale, kampuni ya kwanza mahakama ikasema mlipo milioni 41. Hiyo kampuni iko wapi? Oh, kampuni hii iko Dar es Salaam, haiko hapa. Dar es Salaam hapa karibu hapa. Hapa karibu hapa. Hapa mimi sina mwambie Makonda tu, Makonda ndugu yangu nisaidie hapo Dar es Salaam. Kuna mtu kaniibia huku Tabora. Yeye tu nikizungumza naye wala siendi juu, hapa hapa. Swali, huyo kampuni hiyo nyingine milioni 31 hapa zimetumika. Anasema aliyekuwa anadaiwa milioni 31, halmashauri haijapeleka shauri lake mahakamani. Swali, yule wa kwanza mlipeleka ambaye hata hela hamkulipa, mmekwenda mahakamani na mahakama ikasema mna haki ya kulipwa hizo hela. Huyu wa pili kwa nini hamkwenda? Huyu wa pili kwa nini hamkwenda mahakamani kule kule mlikokwenda? Watu wote wanaohusika na maeneo haya wote, Msalika tutakwenda case by case. Tunataka tuwajue waliotufikisha hapo. Waheshimiwa, tujue watu ambao wametufikisha hapo. Na haya makampuni yote mawili yanayodaiwa na halmashauri hapa, makampuni haya na kwa mwangalifu, makampuni yote haya tunataka yaje hapa akajibu hoja hapa, la sivyo tutatumia Interpol, tutasema tumeibiwa hela hapa, tutakuja kuwashughulikia hapa. Tukikuta kama haya makampuni yanawekeza ama hapa Sikonge au Tabora pale, tutakamata mali zao zote, tutakamata mali zao zote. Wametuibia. Kama tukishindwa, tutatafuta wenzetu wa TRA, tutasaidiana nao, tujue mali zao ziliko, tutaiomba serikali kwa taratibu zilizowekwa za nchi, tukamate mali zao. Msije mkakaa hapa mkaja mkasikiliza hapa, tutasikiliza mambo hapa. Safari hii tumesema hela yoyote halmashauri ikiibiwa hapa, kabla ya kwenda mahakamani tunakaba kwanza mtu mpaka tupatie hela zetu, alafu naomba twende mahakamani. Wiki mbili down the line, wiki mbili majibu hayajapatikana kuhusu hii habari hapa. Tutakabana makoo hapa bila utaratibu. Kaba watu wote kwenye hii ripoti, wote hapa, kaba wote waliohama warudi hapa, waje wakajibu tuhuma, waje wakajibu hapa, watupatie ama zangu ama zao. Wakitaka suluhu, mimi nisikie Msalika ananiambia rasi, ananiambia huyu keshalipa, nasema basi mwambie atakomu mbishi, hana adabu, achukulia hela zetu hapa, alafu anajiendea tu hivi. Mimi nikiambia zimesharudishwa, basi habari imekwisha. Kwa maana nitafanya nini sasa? Utaambia sasa mzee unataka nini sasa? Hela hizi hapa, mwambie daktari aliyeko kule Mazinge alete hela hapa. Hatoi hela hapa na mkaba. Na nikimaliza hapa namuondoa. Baadaye nitarudi kwenu. Nitawaambia nyinyi kama waajiri, kataeni kumrudisha huyo, mseme hamna imani naye tena. Katufikisha hapa. Habari imekwisha. Habari imekwisha. Kuna mtu anabisha? Mimi hapa siwezi kusikiza habari ya namna hiyo waheshimiwa. Mimi nitashirikiana na nyinyi baraza la madiwani. Hivi nitatoa ushirikiano hapa. Hawa dawa yake tukitaka tuondokana na hii habari hii. Hii habari mtaka tuondokane nayo. Kila aliyetufikisha hapa tumbane.